Timu ya Peak Time Media ambayo imeandaa pambano la usiku wa deni Payback Night ambalo litafanyika tarehe 30 katika uwanja wa Majimaji Songea. Tumetembelea katika makumbusho ya Majimaji, makumbusho ya mashujaa ambao walipigana vita ya Majimaji wakati huo. Tumekuja eneo hili kwa lengo moja tu kubwa kabisa. Kesho championi Suleimani Kidunda akisindikizwa na timu nzima ya usiku wa deni watatembelea mahali hapa katika maadhimisho ya mashujaa Tanzania kitaifa anafanyika mkoani Dodoma. Yeye atakuja kutalii hapa na kuonana na kupewa historia ya mashujaa wa vita ya Majimaji, mashujaa ambao walipigana kuiweka nchi yetu katika mikono salama. Na ukifika eneo hili, kitu cha kwanza ambacho utaonana nacho ni mnara wa mashujaa ambao huo sasa unaonyesha na kutoa ishara ya kwamba hapa umefika sehemu sahihi kabisa ambayo ina makumbusho ya mashujaa hao waliopigana na kupoteza uhai wao ili tu kuifanya Tanzania ibaki kuwa salama. Niendelee kukukumbusha kwamba hili ni eneo ambalo championi Suleimani Kidunda atafika hapa kuja kufanya maombelezo lakini pia maadhimisho kwa lengo la kuwakumbuka mashujaa ambao wamepigana vita ya Majimaji. Kama ambavyo unafahamu, Suleimani Kidunda naye pia ni askari, naye pia ni shujaa wa taifa letu, kwa kuja kukutana na mashujaa hapa ambao wao walitangulia kabla yake. Kama ni msomaji mzuri wa historia, pasi na shaka unafahamu kwamba kuna kaburi ambalo lipo hapa mkoani Ruvuma katika manispaa ya Songea katika makumbusho ya Majimaji lilizikwa mashujaa 62 mwaka 1906 tarehe 27 ya mwezi wa pili. Na hili ni eneo ambalo Kidunda pia atafika kesho, lengo hasa likiwa ni kuja kuweka mashada ya maua, ikiwa ni maombelezo pia na kuwakumbuka mashujaa hao ambao walipigana, walipoteza maisha yao kwa sababu ya kuitetea taifa hili. Hawa mashujaa 62 ambao wamelala hapa walinyongwa na Mjerumani mkoloni wakati huo katika harakati za kusaka uhuru. Na eneo hili kuna majina ya mashujaa wote 62 ambao walizikwa hapa mara baada ya kunyongwa. Na hawakunyongwa katika eneo hili, lakini walinyongwa kwenye eneo jirani na hapa. Na kesho pia Suleiman Kidunda atapita katika eneo hilo kwenda kutembelea na kuona hapa ndipo ambapo roho za mashujaa hawa 62 ziliondolewa ama zilikatishwa na wakaja wakazikwa katika eneo hili. Kama ambavyo unaweza ukaona kuna majina yote 66, kumradhi sio 62, ni 66 yote yamelazwa hapa. Kumbusho ya Majimaji hapa mkoani Ruvuma imebeba historia nyingi na kubwa, kama ambavyo tumetoka kutazama kaburi ambalo lilizikwa mashujaa 66. Sasa katika mashujaa hao kuna shujaa mkubwa kabisa Nduna Mbano, ambaye yeye alikuwa ndiye jemedari wa vita. Historia inasema alinyongwa akiwa peke yake siku 5 baada ya wale mashujaa wengine 66 kunyongwa kwa siku moja. Wajerumani wakampandisha hadhi kutokana na ushujaa wake wa kupigana vita na Wajerumani, wakamzika peke yake katika eneo hili na kisha wakapanda huu mti. Walimzika chini ya huu mti ambao tayari ulikwisha kupandwa, na inatajwa tangu mti huu umepandwa una zaidi ama takriban miaka 200, na mti huu unaitwa Chikunguti, jina maarufu kabisa kwa wale ambao wanatoka mkoani Ruvuma. Hii ni chagizo tu kuelekea siku ya kesho ambapo Suleiman Kidunda atafika eneo hili kuja kutembelea na kuja kutazama eneo hili la kihistoria na kuwatazama mashujaa wa zamani ambao walitangulia kabla ya shujaa yeye hajazaliwa. Kumbuka ni kuelekea katika usiku wa Payback Night, usiku wa kulipa deni katika uwanja wa Majimaji tarehe 30, Katompa na Suleiman Kidunda watapigana katika main card, lakini pia kuna mapambano mengi ambayo yatafanyika usiku huo.